Sasa hivi ulikuwa ni wakati wa kuwasilisha wanafunzi waliofuzu na kustahili kupata digrii za udaktari wa falsafa. Lakini kabla ya kufanya hivyo, ningeomba kwa ruhusa yako uniruhusu niwasilishe watu wengine katika makundi mawili. Kwanza ni mtu mmoja ambaye kwa heshima na taadhima tungependa kumkabidhi tuzo aliyopewa katika miaka 50 ya kitivo cha sheria na miaka 50 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2011, lakini kwa sababu moja au nyingine alikuwa hajakabidhiwa hiyo tuzo yake. Pili, kwa ruhusa yako tutaomba kuwawasilisha maprofesa emeriti na emerita kwa maelezo ambayo nitayatoa baadaye. Tumaini ridhaa hiyo nimepata. Sasa nianze na tunukiwa wa kwanza. Mnamo mwaka 2011 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilitimiza miaka 50, na kwa kuwa kitengo chake cha kwanza kilikuwa ni kitivo cha sheria, vile vile kitivo cha sheria sasa Shule Kuu ya Sheria ilitimiza miaka 50. Kama sehemu ya maadhimisho, Shule Kuu ya Sheria iliwabaini watunukiwa wa digrii za sheria 100 ambao wamejipambanua katika tasnia mbalimbali, sio tu tasnia ya sheria, uongozi, hata michezo, wapate tuzo maalum ya miaka 50. Kuna mtunukiwa mmoja ambaye alikuwa katika kundi hilo, tuzo yake ikatayarishwa, lakini hakupewa kwa sababu mbalimbali, na mtunukiwa huyo ndiye mkuu wa chuo sasa, Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Mnaweza mkasema kwamba labda tumeiandika juzi, sisi watu wa sheria ni wajanja wajanja, lakini hata mkitaka kusoma sahihi iliyoko kwenye tuzo hiyo ni ya Profesa John Palamagamba Kabudi aliyekuwa dini kwa wakati huo. Sio yangu mimi niliyefuata mwaka 2012, sio ya Profesa Majamba aliyeko sasa hivi. Hatukumtunuku mojawapo ya sababu mwaka huo yeye ndiye alipotunukiwa degree ya sheria ya Doctor of Laws, alikuwa rais. Tukaona anaweza akaisahau ya kwetu. Sasa kwa sababu makubwa yametolewa, tukasubiri miaka 10. Kwa hiyo bila kupoteza muda sasa nimkaribishe mkuu wa kitivo cha sheria aweze kuiwasilisha hiyo tuzo na amuombe mwenyekiti wa baraza aikabidhi kwa niaba yake. Karibu Dini wa Sheria.
Makubwa leo. Dunia haikosi mambo. Kwa NBC, mwenyekiti wa council, mkuu wa shule yetu kuu ya sheria na washukuruni. Nilipewa mwaka ule 2011, nilipewa honorary degree ya sheria. Sasa ila ngao hawakunipa. Sasa basi nashukuru leo kwa kukamilisha. Hayo tu, asanteni sana na washukuru.